Ndugu mtazamaji, kama ndo mara yako ya kwanza kufungulia chaneli hii ya Jiver Kasigara Kagoma, hapa tunajenga msingi wa mawe na mawe yenyewe ni haya mawe meupe ya Dar es Salaam haya kama mnavyoyaona haya. Mawe ambayo yana asili kama ya chokaa fulani hivi na ni mawe mazuri. Unayajengea mawe haya na yanasaidia kwenye mambo ya fungus. Unajua misingi ya Dar es Salaam imekuwa ikitafunwa sana na fungus, mwisho wa siku nyumba inajikata mtama inaanguka. Kwa hiyo ukibahatisha ukatumia haya mawe, hata kama fungus itatafuna, lakini bado msingi utakuwa uko imara. Na haya mawe yana asili ya chokaa, na asili ya chokaa inafyonza maji. Kwa hiyo yanasaidia kwenye fungus. Kwa hiyo ningewashauri wateja myatumie haya mawe, yanasaidia kwenye fungus na kupitisha unyevunyevu kutoka kwenye ardhi kwenda kwenye ukuta, kutafuna tofali. Inasaidia sana. Kwa hiyo jaribuni kuyatumia haya mawe, ni mawe mazuri, ni mawe ambayo yanasaidia sana kwenye mambo ya fungus. Nafikiri wengi wamekuwa wakitibu fungus, imekuwa ikiwashinda kuitibu kwa sababu hawajagundua tiba yake ni nini. Fungus inahitaji sana umakini, huko usifike, ishia hapa tu, tunaishia hapa. Kwa hiyo huko ufiki, unaishia hapa, fukia. Kwa hiyo ni nzuri zaidi ndugu watazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii ya Jiver Kasigara Kagoma. Hapa tupo Dar es Salaam, sehemu moja inaitwa Shangwe. Ukiwa kivukoni, tupo Kigamboni. Ukiwa kivukoni pale unapanda gari la kwenda Shangwe. Ukifika Shangwe kuna vituo viwili tu, unafika sehemu moja panaitwa Mizimbini, ndio tulipo hapa tunafanya kazi. Na bahati nzuri tunajenga msingi wa mawe. Kwa hiyo ni bahati sana kwa Dar es Salaam mtu kujengea mawe. Ni wachache sana wanaojengea mawe, wanaojua siri ya mawe haya. Mawe haya ni mazuri sana kwa kuzuia fangasi kula tofali. Kwa hiyo yatumieni sana mawe haya, ambao mna uwezo, itawasaidia sana. Hawa ni miongoni mwa wachapakazi nilionao wanaopelekea moto kazi. Wanajituma sana kufanya kazi kwa bidii kabisa. Kwa hiyo muendelee kunitafuta. Naitwa Jiver Kasigara Kagoma kwenye channel yangu ya Jiver Kasigara. Andika ujenzi unaendelea, utakutana na kazi. Utaona tunavyofanya kazi, na msingi huu utaendelea kukutumia video, utaona unavyokwenda na hakika utafurahia. Karibuni sana. Mimi natokea Shinyanga pamoja na grupu langu la wachapakazi pale Shinyanga Kahama ndo tunaishi, tunafanya kazi kwa kujituma, hatuwasumbui matajiri, tunafanya kazi kwa moyo. Kwa hiyo tunaomba mtutafute na tutafanya kazi, na bei zetu sio kubwa sana, bei ni za kawaida kabisa ambazo zinaweza zikakidhi mahitaji yetu ya familia zetu. Na mtu huyu tunayemjengea pia ni mtu ambaye ametutafuta mtandaoni, akatupata, tukawasiliana, tunamfanyia kazi. Kwa hiyo usije ukadhani labda kuna namna yoyote ile, usihisi labda mtandaoni ni uwezi. Hata mtandaoni kuna waaminifu, mtandaoni kuna wezi. Kwa hiyo unaweza ukamtumia mtu wa mtandaoni akafanyia vizuri, ukatumia mtu wa mtandaoni pia asikufanyie vizuri. Kwa hiyo inategemeana na mtu. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa uweledi kabisa vizuri. Sio kwamba labda sisi ni mafundi sana sana kuliko wengine, hapana. Lakini tunajitahidi kufanya kazi kwa kadri ya utaalamu tulionao. Kwa nawashukuruni sana, asanteni sana. Nipo Mizimbini hapa Kigamboni. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana, nawatakia kila laheri. Na muendelee kuangalia chaneli hii ya Jiver Kasigara. Andika ujenzi unaendelea, utanipata. Kwa ushauri nipigie. Leo ndo tumeanza kuseti nyumba hii, tumeseti na tumeanza kuchimba na tunaanza kupelekea moto mawe haya yakae kwenye msingi. Alafu Jambo jingine litaendelea. Kama wewe hujui kujenga msingi wa mawe, unaweza ukajifunza kupitia chaneli hii hapo. Utaona stage by stage tunavyokwenda na tunavyofanya. Basi asanteni sana kwa kuangalia chaneli hii.